Mungu ametubadilisha.
Kwa maana hiyo nitakuwa nimeshiriki katika ibada hii, nitakuwa nimechanga shilingi milioni 1.
Amina. Nimepata. Amina. Ubarikiwe kwa uinjilisti mzuri.
Kwa kila patapokuwa na wasaa, naomba tushirikishane, tusaidiane, litakalowezekana tutalifanya, lakini kwa niaba ya Mungu sidhani anashindikana.
Amina sana. Amina sana. Ni kweli.
Sote tunatafuta, anayetupa ni Mwenyezi Mungu tu. Madhehebu yasitugawe, tuwe wamoja kati. Tusivunjike moyo. Mungu wetu ni huyu huyu, ulipa kwa wakati. Kwenye Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 20.
Amina.
Huu mstari ndio ulinifanya, na wanasema msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu huharibu.
Amina.
Naweza huharibu na wezi huingia na kuiba. Jiwekee hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawawezi kuharibu wala wezi hawaingii kuiba.
Amina.
Amina sana.
Maneno haya yalinifanya na mimi nije.
Amina sana. Ubarikiwe sana.
Kumbe naenda kuweka hazina.
Amina.
Siku ya mwisho hazina hiyo itanifaa.
Amina.
Binadamu wengi tumekuwa tunajiwekea hazina duniani hapa tulipo sisi. Kweli zinatufaa wakati wa shida fulani, lakini tukumbuke siku ya mwisho wetu.
Na siku hii tulipoamua tukasema tusiwaze fedha tu, tuwaze pamoja na mazao, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha mavuno. Basi tuliona tupate hata mavuno, tukiyauza yatatusukuma kwenda mahali hapo ambapo tumefika. Kilio kina mwenyewe, tusingependa wewe uanze. Karibu sana, tunakushukuru sana tulipokuletea mwaliko huu ukawa tayari kujumuika pamoja na sisi. Mungu akubariki sana.